Tambuka Time.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Top Media, hii ni Tambuka Time, na leo nimeona tuangazie kabila la Hadzabe. Kabila la Hadzabe limekuwa ni kabila ambalo limetrend sana nchini Tanzania. Inasemekana kuwa watu wa Hadzabe wametokana na watu wa Bantu kutoka Afrika ya Kati. Wahadzabe wengi wanaishi katika bonde la Eyasi na wanapatikana katika mikoa miwili mikuu, nayo ni Manyara na Singida. Inasemekana kabila hili la Hadzabe alizidi watu 1300 kwa hapa nchini, na inasemekana kwa kadri siku zinavyokwenda wanazidi kupungua kutokana na makazi yao kuingiliwa na watu wengine. Wahadzabe wanaongea lugha yao ya Kihadzabe ambayo inasemekana ni moja kati ya lugha ya Kikosian kutokana na namna wanavyoisema kwa namna ya kuklik.
Bakosa.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza lugha hii ya Kikosian kama vile Wasandawe kutokana na kuwa karibu na makazi ya Kihadzabe. Wahadzabe wengi wanaishi katika nyumba za miti ambapo nyumba hizo zinajengwa na wanawake, na hii imekuwa ni kazi pekee ya wanawake katika kujenga nyumba hizo. Na nyumba hizo hazikai kwa muda mrefu sana, bali hukaa kwa muda wa takriban miezi 6 au miezi 9. Wahadzabe wengi wamekuwa wakiishi katika hifadhi ya Ngorongoro na inasemekana kwamba wamekuwa ni kivutio kikubwa kwa watalii wanaofika hapa nchini kutokana na utamaduni wa maisha yao. Wahadzabe inasemekana kwamba wengi wana adapt Kiswahili kutokana na utandawazi unavyozidi kuongezeka hata kuathiri jamii zao. Wahadzabe wamekuwa wakijishughulisha zaidi sana na shughuli za uwindaji, na ambapo wanafanya shughuli hizi na wanyama kama vile mbwa na vifaa kama vile mishale na visu, ambapo wanaume pekee ndio wanafanya kazi hii. Wahadzabe chakula chao kikubwa ni nyama, asali na ubuyu. Vilevile Wahadzabe wengi wanatumia mizizi. Harusi za Kihadzabe zinaonekana kuwa za tofauti sana. Siku ya harusi mwanaume anapaswa kulipa mahari kwa binti aliyemchumbia, ambapo mahari hiyo ni ngozi ya nyani au nyani wawili na mnyama aitwaye pofu, ambapo siku ya harusi kijana anapaswa kuvaa ngozi ya pofu kichwani mwake anapokuwa anafunga ndoa. Na pia inasemekana kijana atakapomwoa yule binti atapaswa kupeleka kila siku nyama atakayowinda porini, ambapo ni kidari na paja hadi wakwe watakapokufa. Wahadzabe wana dansi yao ya kitamaduni ambayo mara nyingi huicheza usiku pale ambapo mbalamwezi unazima. Ikitokea Muhadzabe ameumwa, huwa anapewa dawa za asili kama za mitishamba. Lakini ikitokea matibabu hajakidhi ugonjwa huo, basi Wahadzabe wanamchukua mgonjwa huo na kumtenga na kumpaka asali mwili mzima na kuweka chakula pembeni yake, ili ikitokea amekufa basi, lakini ikitokea amepata auheni, basi anaweza kula chakula kile na kuwafuata wenzake hadi walipo. Ikitokea Muhadzabe amefanya kosa, basi huonywa, na ikitokea ameshindikana, anatengwa na jamii hiyo. Jina langu ni Meshak na hii ni story ya Wahadzabe. Usisahau kusubscribe channel hii ya Top Media.